Ona Steve Nyerere. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Kiongozi wengine tunaomba tuelekee backstage, kiongozi wenu atakwenda meza kuu. Twende backstage. Makofi mengi mengi kwa Samia All Stars. Tunawashukuru sana kwa burudani hiyo nzuri. Ndugu mgeni rasmi, mabibi na mabwana, tunapoendelea na jioni hii adhimu ya mshikamano na uzalendo, ni wakati sasa wa kupata na wa kutufanyia kazi hiyo si mwingine bali ni ndugu Comrade Dr. Emmanuel John Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia mgombea mwenza. Tunaomba tumkaribishe kwa makofi mengi anapokuja hapa juu kutuelezea kwa nini hii harambee leo. Karibu sana kiongozi DJ, tumsindikize.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, Makamu Mwenyekiti na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Makamu Mwenyekiti Bara Mzee Stephen Wasira, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, makada na viongozi wote mlioko ndani ya ukumbi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi sana nieleze chimbuko na msingi wa sisi kukutana hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kwamba mwezi wa 5 tarehe 28 uliweka jiwe la msingi la ujenzi wa makao makuu ya pale Dodoma. Na utakumbuka mamia ya wana CCM waliandika ujumbe na barua kutaka washirikishwe katika ujenzi wa makao makuu ya chama chao, na waliomba waanze michango kwa njia za SMS, kwa njia za M-Pesa, kwa njia ya Tigo Pesa na kwa njia zingine zote ili waweze kuchangia. Na sisi tulikufikishia maombi hayo, tulikufikishia barua hizo, ukazitazama, lakini ukasema si vizuri tunakaribia kwenye uchaguzi tukafanya fundraising au harambee ya kuchangia ujenzi wa makao makuu peke yake. Ni vizuri tusubiri ili badala ya kufanya fundraising mbili ndani ya miezi mitatu tufanye fundraising moja ambayo itabeba shughuli ya uchaguzi, lakini vile vile itabeba shughuli zingine za kuendeleza chama chetu pamoja na uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo yako ndiyo yaliyowasilishwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu ikajadili na ikakubaliana kwamba ni kweli wana CCM wana haki ya kushirikishwa katika ujenzi wa chama chao, lakini pia wana haki ya kushiriki kikamilifu katika kutafuta rasilimali za kufanikisha uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni uamuzi wa kamati kuu tufanye shughuli hii baada ya kupokea maelezo yako yaliyoonyesha umuhimu wa shughuli ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu viongozi, ndugu makada, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi mlioko ndani ya ukumbi huu, leo tuko hapa sisi tulio ndani ya ukumbi huu na walioko nje ya ukumbi huu, wote dhamira yetu ni moja tu, kwamba tunatambua umuhimu wa Chama cha Mapinduzi kuwa imara zaidi, lakini uimara wake unavyoendelea kusaidia nchi yetu utaweza kusheheneshwa vizuri zaidi ikiwa na nguvu za kushiriki uchaguzi, lakini pia za kutekeleza majukumu yake ya kila siku kwa ufanisi kama wana CCM, wapenzi, wadau wa Tanzania watashiriki katika kukichangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo haya kwa ufupi, sasa kwa heshima kubwa nikukaribishe uzindue zoezi hili.
Mheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania Bara, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, labda nijumuishe tu ndugu viongozi wakuu wa kitaifa wa serikali na Chama cha Mapinduzi na ndugu zangu wana CCM, CCM oye! Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufikiwa na siku hii na tukakutana hapa kwa jambo letu hili kubwa. Lakini pili, niwapongeze sana sana waandaaji wa shughuli. Wamejitahidi na shughuli imependeza. Lakini kupendeza zaidi ni kwenye makusanyo, tutakuja kusikia baadaye. Mimi hapa nitafanya kazi ya kuzindua, alafu tutapata taarifa. Lakini jengine niwapongeze wasanii wetu, vijana wetu wamejitoa sana kuburudisha leo na kuleta uhai ndani ya ukumbi huu. Nawapongeza sana. Mwisho si kwa umuhimu, niwapongeze na kuwashukuru wote mliotenga muda na kuja hapa ili kwa pamoja tuifanye shughuli hii. Ndugu zangu, maelezo ya kwa nini tunachanga yalishatolewa na katibu mkuu wa chama. Mimi ni wasihi tuchange kwa maendeleo ya chama chetu, lakini tuchange ili chama kiweze kuzunguka vizuri kwenda kuomba ridhaa kwa wananchi. Baada ya kusema hayo, niko tayari sasa kuzindua mchango, na nikisha kuzindua na michango hapa imeletwa, tapenda pia niitaje na ingie kwenye vitabu vya wale wanaochukua idadi ya michango. Asanteni sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Katibu Mkuu, sasa niko tayari kwa uzinduzi.